In the spiritual world, there is a law.
Katika ulimwengu wa kiroho kuna sheria.
This is the law.
Hii ndio sheria.
Everyone will receive according to their actions.
Kila mtu atapokea kulingana na matendo yao.
So what you do
Unachokifanya
is interpreted in the spirit,
inaonekana katika kiroho
if it's of light or darkness.
kama ni ya giza ama ya mwangaza.
And if it's of light, the spirits of light will come.
Na kama ni ya mwangaza, roho za mwangaza zitakuja.
And if it's of darkness, the spirits of darkness will come.
Na kama ni za giza, roho za giza zitakuja.
Let me tell you this.
Acha nikwambie hii.
You don't have to say, Holy Spirit, come.
Hauhitaji kusema Roho Mtakatifu kuja.
There are just things you have to do,
Kuna tu vitu unafanya na anakuja.
and he comes. You don't have to say, demons come.
Hauhitaji kusema mapepo kuja.
There are just things you do, and demons will come.
Kuna tu vitu unafanya na mapepo yanakuja.
So it comes down to us
Inakuja kwetu
to decide who should be in our life, angels or demons.
kuamua nani atakuwa kwa maisha yetu, malaika au mapepo.
Write down things that activate the spiritual world,
Vitu vinavyowezesha ulimwengu wa kiroho,
or activates or attracts the spiritual world.
vitu vinavyovuta ulimwengu wa kiroho.
One, vibration,
Ya kwanza ni zile mtiririko,
tiririko vibration. Two, sound.
Pili sauti.
Do you hear any sound kwa hii kanisa?
Unasikia sauti yote kwa hii kanisa?
Uko unasikia sauti yote? Tukinyamaza, unasikia sauti yote? What is it? Inaunguruma keyboard, si ndio? So sound, three songs.
Tatu, nyimbo.
Songs.
Nyimbo.
Four, rhythm.
Tatu, ile mdundo.
Mdundo, mdundo. Rhythm.
Mdundo.
Hebu tupe mdundo hapo kidogo. Na urudi kwenye umekuwa mbio. Leta tu mdundo kiasi. Leta tu haraka haraka. Hiyo inaitwa mdundo. Hebu cheza tu. Unaona hiyo ni mdundo. Rhythm. Ikicheza hiyo, there is a spirit that is attracted immediately.
Kuna roho ambayo inavurutwa pale pale.
Amen.
Amen.
There are spirits for that.
Kuna roho kwa hiyo.
That when you play it, they come.
Kwa unapoicheza inakuja.
Next, words.
Inayofuata ni maneno.
What you are saying.
Kila ambacho unasema.
Next, movement of your body.
Kinachofuata mwili, kutembea kwa mwili wako.
Kutembea.
Kusonga.
Movement meaning dance.
Kucheza.
Mchezo. Any dance unaleta. Kuna spirit inajua that dance.
Hiyo kucheza.
There are dances from Zion and there are dances of Babylon.
Kuna kucheza ambayo ni ya Sayuni na kucheza ingine ni ya Babiloni.
There are voices. Ongeza ingine voice.
Sauti.
Wow. There are voices of Zion and there are the voices of Babylon.
Kuna sauti za Sayuni na kuna sauti za Babiloni.
So, listen to me.
Nisikize.
So, there's a dance of Zion.
Kuna kucheza ya Sayuni, malaika wanaicheza.
Angels are dancing it. You go to Revelation 5:4, you read it and you see angels worship. They say certain words.
Ukienda kwa Ufunuo 4:5 kunaona malaika wakiabudu wakisema maneno fulani.
There's a way they worship.
Kuna namna wanaabudu.
There is a style.
Kuna njia fulani malaika wanaabudu.
Angels worship. There's a style of Zion.
Kuna staili ya Sayuni.
There is a voice of Zion.
Kuna sauti ya Sayuni.
There is a sound of Zion.
Kuna sauti ya Sayuni.
There is a dance of Zion.
Kuna kucheza ya Sayuni.
There are words of Zion.
Kuna maneno ya Sayuni.
And there are words from Babylon.
Na kuna maneno yanayotoka Babiloni.
Now listen to me.
Kwa hivyo nisikize.
If you produce a sound of Babylon,
Ukitoa sauti ya Babiloni,
you will not attract an angel.
hauta attract malaika.
What will attract is spirits from Babylon,
Kile utavuta ni roho kutoka Babiloni, kutoka kwa giza.
from darkness. So the spiritual world is always watching you like this.
Kwa hivyo ulimwengu wa kiroho kila mara unakuangalia.
What are you doing? What are you saying?
Unafanya nini?
Unasema nini?
What voice are you giving out?
Sauti gani unatoa?
Wacha niwarudishe mahali. Unasikianga Wabukusu mbwa ikianza kufanya uuu, asifu inalia wanaifukuza. Wanasema ina attract, inaleta mauti. Because it is a belief, ni kitu umeamini. So if it does like that, ina attract mauti na inakuja. Maona Ezekieli inakuja kwa boma yake inaanza kusema haleluya, haleluya. Any voice, when it goes to the spiritual world, the spirits will look at it like this and interpret and put a standard.
Sauti yoyote inapoenda kwa ulimwengu wa kiroho, roho zitaiangalia na zia interpret na iweke vipimo,
And if it emanates darkness,
na kama inatokana na giza,
it has a nature of darkness.
iko na asili ya giza,
It has traces of darkness.
iko na traces za giza.
Then the spirit of darkness will come immediately.
Kwa hivyo roho za giza zitakuja pale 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 pale,
I've said immediately. And then now they make it go hard. They strengthen it.
na wanaifanya inakuwa ya nguvu, na wanaongeza zaidi.
And they add more. That's why when we are here and we are just like worshiping, worshiping, you see, we start rising, rising, rising. When we started, the Spirit came.
Ndio maana unaona tukiwa hapo tukianza kuabudu, tunaendelea tukipanda tukipanda. Tulipoanza roho alikuja
And then he made it stronger and deeper.
na akaifanya ikakuwa zito na ya kindani.
The same way, anza kucheza siku tuone.
Vile vile
When you start playing those traditional drums of demons,
ukianza kucheza zile ngoma za mapepo, mapepo yanakuja na wataifanya iwe yenye nguvu, na watu wanaingia ndani na wanaanza kuanguka.
demons will come. Then they will make it strong. And people go deep. And they start falling. Many things we call manifestation of the Holy Spirit in churches is manifestation of demons.
Vitu vingi tunasema udhihirisho wa Roho Mtakatifu ni udhihirisho wa mapepo.
Have you gone to Kesha?
Je, ushaenda kwenye kesha?
And they play that traditional dum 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 dum, na wanaanza kucheza hiyo ngoma, inaanza kwenda kama isukuti. Na watu wanaanza kuanguka mapepo, wanasema roho anatembea. Demons came.
Mapepo yalikuja,
Anasema mimi napenda ngoma juu inaamsha mapepo. Mbona ngoma inaamshanga mapepo? Umesema vizuri, inaamsha nini? Si roho, inaamsha mapepo. That's why kuna watu wanasema mimi sitaki keyboard, keyboard iamshe mapepo vizuri. Wakiweka ngoma na hiyo vinyanya vinaanguka vinaanza kujitambua. Because hiyo ngoma they used to dance it before.
walikuwa wanaicheza kule nyuma,
It comes from darkness.
inatoka kwa giza.
So when you play it, they come in numbers and they weaken the person.
Kwa hivyo ukiicheza zinakuja wanakuja kwa nambari, na wanafanya mtu anakuwa mdhaifu.
The person who is dancing.
Mtu ambaye anacheza wanafanya anakuwa mdhaifu, na mtu anaanguka, na mapepo sasa anaweza toka.
They weaken the person and the person falls down. And then demons can go out. But are they going out?
Lakini je, yanatoka?
No.
Hapana.
Because tomorrow, if we dance again, then it comes.
Sababu kesho tukicheza tena inakuja tena, inaanguka tena.
They fall again. That's why you have to know what will manifest is based on what you are playing out.
Ndio maana inafaa ujue kitakachodhihirisha ni kulingana na kile ambacho unacheza.
What are you communicating out?
Unaongea nini?
If you find a girl dressed up to this,
Ukipata msichana amevaa hadi hapa,
she's not the person doing.
si yeye anafanya, kuna roho,
There is a spirit. And her dressing is intended that she's made an agent,
na kuvaa kwake imekusudiwa kwa afanyike agent.
so that whoever watches it, she can recruit more to that.
Ndio yeyote anayeona analeta wengine. Kwa hivyo ukiwa rafiki, kuna roho na yeye ambayo itaanza adhiri kuvaa kwako, na unaanza kuvaa vile.
So if you become afraid, there is a spirit with her that will start affecting your dressing too. And you start doing the same. Then this spirit that when start doing like this is a spirit of lust.
Hii roho inapoanza kufanya hivi ni roho ya tamaa.
Then when the spirit of lust mature, it invites the spirit of immorality.
Kwa hivyo hii roho ya tamaa ikikomaa inaleta roho ya usherati, na usherati inakuja.
Then immorality comes. Then when immorality is very strong, then iniquity comes.
Na usherati ikiwa sasa ya nguvu, na uovu unakuja,
You do whatever you want.
unafanya chochote unataka.
So you recruit more.
Kwa hivyo unaleta wengine.
And that's why they say, If you walk with an immoral person, you become immoral.
Ndio maana Ukitembea na mtu msherati unakuwa msherati.
Because when you walk with an immoral person, if you are not strong with your spirit, this spirit will start affecting you.
Sababu ukitembea na mtu msherati, kama uko kwenye nguvu na roho yako, hii roho yake inaanza kukuadhiri.
Everything we do
Kila kitu tunafanya
determine who comes.
inaamuru nani anakuja.
Let me tell you, in this church, even if we are like this, and I tell David, tune, and he puts there the rhythm of the world
Acha nikwambie kwa hii kanisa, hata kama tuko hivi na naambia David kwa tuna anaweka rhythm ya dunia
for 10 minutes, this presence you feel will be gone.
kwa dakika 10, hii anga unahisi itakuwa imeenda, malaika watatoka.
Angels will leave. Let me tell you this.
Acha nikwambie hii,
The angel, your angel,
malaika wako
cannot fight the demons in your life
hawezi pigana na mapepo kwa maisha yako.
if what you are doing and saying attracts those demons.
Kama kile unachokifanya na unasema inavuruta zile mapepo.
So what you do and say
Kwa hivyo kile unachofanya na kusema
is a legal right for demons to come or angels to come.
ni sheria ya kuruhusu mapepo yaje ama
Malaika wakuje.
malaika wakuje.
So the spiritual world is very, very legal.
Kwa hivyo ulimwengu wa kiroho ni wa kisheria sana, na kuna hii mlango
And there is this law that whatever man does, they receive according to their actions.
kuwa chochote mwanadamu anafanya wanapokea kulingana na matendo yao.
So when I'm singing things of the world,
Kwa hivyo ninapoimba vitu vya dunia,
the demons have right to come,
mapepo yana haki ya kuja
and the angels are not allowed to fight them.
na malaika hawaruhusiwi kupigana nao.
So angels leave.
Kwa hivyo malaika wanatoka.
When I stop doing what I'm doing
Nikiacha kufanya kile ambacho nafanya na naanza kufanya vitu za nuru,
and I start doing things of the right, then angels have right to come,
na malaika wako na haki ya kuja na mapepo haiwezi wasimamisha.
and demons cannot stop them. And that's why the Bible says repent.
Ndio maana Biblia inasema tubu.
Repent is not saying I'm sorry.
Kutubu si kusema ni
Stop doing what is wrong.
wacha kufanya kilicho si sahihi na ufanye kilicho sahihi.
Do what is right. Stop speaking darkness.
Wacha kunena giza, nena mwangaza.
Speak light. If you speak darkness over your children,
Ukinena giza juu ya watoto wako, kwa niko na watoto wajinga, kwa niko na mwanamke mjinga, niko na mwanaume mjinga, hata kama ni mzaha,
that I have foolish children, I have a stupid wife, I have a stupid husband, whether it's jokes, demons for stupidity and foolishness come.
mapepo ya ujinga na upumbavu yanakuja.
You have to understand this.
Inafaa uelewe hii.
The spiritual world does not understand jokes.
Ulimwengu wa kiroho hauelewi mzaha.
Whatever you say is written.
Chochote unasema kinaandikwa.
Then understand this.
Pia elewa hii.
In the spiritual world, this is a law.
Katika ulimwengu wa kiroho hii ni sheria.
The Bible says, whatever you confess, you receive.
Biblia inasema chochote unakiri unapokea.
Like this way.
Kama hivi,
When it comes to salvation, you don't get salvation by doing what's right.
ikija kwa wokovu, upati wokovu kwa kufanya kilicho sahihi, kwa kuenda kanisani, kwa kuhubiri.
By going to church. By preaching. You can preach but you're not saved.
Unaweza hubiri lakini hujaokoka.
You can preach 10 years and you're not saved.
Unaweza hubiri miaka 10 na hujaokoka.
You can cast out demons and you're not saved.
Unaweza toa mapepo na hujaokoka.
Because they go by the name of Jesus.
Sababu zinaenda kwa jina la Yesu.
The sons of Sceva cast out demons, but they were not saved.
Wana wa Skeva walitoa mapepo lakini hawakuwa wameokoka.
Salvation is by one law.
Wokovu ni kwa sheria moja.
It's Romans 10:9.
Ni Warumi 10:9.
It says this.
Inasema hivi:
First, you believe in your heart
mwanzo unaamini kwa moyo wako kuwa Yesu ni mwana wa Mungu na alikukufia.
that Jesus is the Son of God and he died for you. Then next, you have to confess with your mouth
Kinachofuata, inafaa ukiri na mdomo wako
that Jesus is Lord.
kuwa Yesu ni Bwana.
Listen to me.
Nisikize.
If you don't do that, you are not saved.
Kama hufanyi hivyo, haujaokoka.
That is a law.
Hiyo ni sheria.
That's why the Bible says that some will come to Jesus and say, Lord, we preached in your name.
Ndio maana Biblia inasema watu watakuja kwa Yesu kusema, Bwana, tulihubiri kwa jina lako, tulitoa mapepo kwa jina lako.
We cast out demons in your name. And Jesus will say, I never knew you.
Na Yesu atasema, sikuwahi wajua.
Because the law is you confess.
Sababu sheria ni kuwa ukiri.
The spiritual world,
Kwa hivyo ulimwengu wa kiroho,
confession is very strong.
kukiri ni ya nguvu sana.
If you say any word,
Ukisema neno lolote,
that word, if it's wrong,
hilo neno kama si sahihi,
no prayer can change what you said.
hakuna maombi itabadilisha kile ulisema.
No pastor can change it.
Hakuna mchungaji anaweza badilisha, hakuna mafuta inaweza badilisha.
No anointing can change it. That word can only be nullified by another word from the same mouth that said the first one.
Hiyo inaweza ondolewa tu na kinywa kile ambacho kilisema ile ya kwanza.
So if you say, I'm dying,
Kwa hivyo ukisema nakufa,
even if your pastor and the churches, they will fast that you live, you die.
hata kama mchungaji wako na kanisa watafunga kuwa uishi, utakufa.
Because if you say, I'm dying, the spirits of death come immediately, very fast.
Sababu ukisema nakufa, roho za mauti zinakuja pale pale
And they start preparing your death.
na zinaanza kuandaa mauti yako.
If you are someone who drive very fast, they will kill you by accident.
Kama wewe ni mtu unaendesha gari haraka sana, zitakuua kwa ajali.
If you are someone with a sickness in your body, they magnify it.
Kama wewe ni mtu uko na ugonjwa kwa mwili wako, wanafanya ikuwe kubwa.
If you have a witch close to you, they make that witch to bewitch you.
Kama uko na mtu, uko na mchawi ambaye anakuzunguka, wanatumia huyo mchawi kukumaliza.
You said, I'm dying.
Ulisema nakufa.
So they will work on it to make sure that you die.
Kwa hivyo wataifanyia kazi wahakikishe kuwa unakufa.
Because when you said, I'm dying, you attracted them and they have to do what you said.
Sababu uliposema unakufa ulizivuruta na inafaa zifanye kile ambacho ulisema.
I always say I will die with 86 years.
Wanasema kwa nakufa na miaka 86.
And if you be alive,
Na kama utakuwa hai, siwezi fika miaka 87.
I cannot live to 87. I cannot.
Siwezi.
Because my confession must come to pass.
Sababu kukiri yangu lazima ifanyike.
Even if that time you feel like apostle should not die and you are fasting the whole ministry all over the world,
Hata kama hiyo wakati ifike na mseme mtume atakani kufa na mnafunga huduma nzima, bado nitakufa.
still I will die. That's why you have to know that your words are very strong. They're stronger than any prayer.
Ndio maana inafaa ujue maneno yako yana nguvu sana kushinda ombi lolote lile.
So the only way to change that,
Kwa hivyo njia tu pekee ya kubadilisha hiyo, wewe mwenyewe
you yourself has to say, I will live.
lazima useme nitaishi.
Even God cannot save you.
Hata Mungu hawezi kuokoa.
I want you to understand this. Psalms 138 verse 2.
Zaburi 138:2 inasema hivi:
It says this: God has exalted his word
Mungu ameinua neno lake juu ya jina lake.
above his name. Listen to me. God obeys his word.
Mungu anaheshimu neno lake.
The integrity of the word of God is that God himself is bound by that word.
Integrity ya neno la Mungu ni kuwa Mungu mwenyewe amefungwa na hilo neno.
That's why the Bible says, if he says it, he will do it.
Ndio maana Biblia inasema akisema atafanya.
Whatever God has said, he will do it.
Chochote Mungu amesema atafanya.
So whatever he wrote, he will follow it.
Kwa hivyo chochote aliandika ataifuata.
Now listen to me.
Kwa hivyo nisikize.
In the spiritual world, there is this word.
Katika ulimwengu wa kiroho kuna hili neno.
You know, in the spiritual world, there's no forgiveness.
Unajua katika ulimwengu wa kiroho hakuna msamaha.
If you sin, you die.
Ukitenda dhambi unakufa.
That is the law.
Hiyo ni sheria.
That's why the devil has never been forgiven up to now.
Ndio maana shetani hajawahi samehewa hadi sasa.
And he has never asked for forgiveness.
Na hajawahi omba msamaha.
Because with the spirits, spirits don't forgive.
Sababu na roho hazisamehi.
Even God, they don't forgive.
Hata Mungu hawasamehi.
So it's written, a soul that sins must die.
Kwa hivyo imeandikwa, nafsi ambayo inatenda dhambi lazima ife.
That is what God has written.
Hiyo ndio Mungu ameandika.
And he has to obey it.
Na lazima aiheshimu.
Now, man has sinned.
Kwa hivyo mwanadamu ametenda dhambi.
How can God save man?
Mungu ataokoa aje mwanadamu?
There is another law for man, for the world, this world, that sin,
Kuna sheria ingine kwa mwanadamu, kwa hii dunia, kwa dhambi.
it says this, without shedding of blood, there is no remission of sin.
Bila kumwagika kwa damu hakuna kusamehe dhambi.
You get it? Now, That law, even God cannot circumvent it.
Hiyo sheria hata Mungu hawezi pitia kando.
Amen.
Amen.
Something has to shed blood for forgiveness to happen.
Kitu lazima itoe damu ndio msamaha ifanyike.
Unajua hii vitu mkiona wazee wa nyuma, ilikuwa dhambi ikifanyika mahali na wanachinja kondoo, wanachinja kitu. Ni law ya spirit, in darkness and in light.
Katika mwangaza na nuru, hata na shetani,
Even with the devil, even with God,
hata na Mungu,
blood has to be shed.
damu lazima imwagike.
Now the devil never forgives.
Kwa hivyo shetani asamehe,
Because God has brought that law because he has something we call mercy.
sababu Mungu ameleta hii kitu kwa sababu kuna kitu inaitwa msamaha,
Mercy. Mercy is not msamaha. Rehema.
rehema,
Mercy.
rehema.
So for God to fulfill that,
Kwa hivyo kwa Mungu kutimiza hiyo, ilikuwa lazima uwe mwanao.
he had to kill his own son. So you are not forgiven like, oh, it's over. No, he killed someone, died for you to receive freedom.
Kwa hivyo kusamehewa tu kwa imeisha, mtu ilikuwa kufe upate freedom yako.
Someone had to die.
Mtu alikufa.
Our forgiveness was not that God chose. He killed someone.
Msamaha yetu haiko Mungu alichagua, aliua mtu.
Because that's a spirit.
Sababu hiyo ni roho.
Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. So the spiritual world works on laws.
Ulimwengu wa kiroho unafanya na sheria na Mungu anaiheshimu.
And even God obeyed. So when you say, I'm dying, even God cannot change it.
Na kwa hivyo ukisema na kufa, hata Mungu hawezi badilisha.
Mnaelewa sasa? If you say, I'm dying this year,
Ukisema na kufa huu mwaka,
no amount of prayer will change that.
hakuna maombi itabadilisha hiyo.
Even God wants you to live, but you die.
Mungu anataka uishi lakini utakufa.
For me, I've never said this.
Kwangu sijawahi sema hili.
When someone dies, I never say God has taken them.
Mungu akikufa sijawahi sema Mungu amewachukua.
Mtu akikufa, hata ukiandika FB, we loved you, but God loved you so much, nakwambia you lie.
Unadanganya.
It's not God who has taken them.
Si Mungu amewachukua.
Pengine wamezeeka, pengine waliishi maisha ambayo ilileta magonjwa na kitu ingine, wenyewe wamekubali kufa. Si God. The will of God up to now is that you live forever.
Mapenzi ya Mungu hadi sasa ni kwa uishi milele.
Up to now is that you live forever.
Hadi saa hizi ni kwa uishi milele.
So whatever you confess, that is your life.
Kwa hivyo chochote unakiri, hiyo ni maisha yako.
Right now, your life looks like your confession.
Saa hizi maisha yako inafanana kukiri kwako.
You look exactly the way you talk.
Unakaa namna unaongea.
I'm dying.
Na kufa, utakufa.
You will die. But Psalms 117, 117, 17, it says this: I will live, I will not die. I will live and proclaim the works of the Lord.
Zaburi 17 inasema nitaishi, sitakufa, nitaishi na nisimulie mema ya Bwana.
Sitakufa bali nitaishi na nitangaze mema ya Bwana. So when you say I'm dying, and the church come together to pray for you, they will pray and God wants to save you.
Kwa hiyo ukisema nakufa na kanisa inakuja pamoja kukuombea, wataomba na Mungu anataka kuokoa, lakini kabla ya kuokoa
But before he saves you, he will cause someone to come to your hospital
atasababisha mtu akuje kwa hospitali yako kukufunza
to teach you, and you confess, I'm living.
na ukiri kuwa naishi, na maombi yatafanya kazi.
Then the prayers will work. But unajua, one of the ways when the devil wants to kill you is that when you confess, I'm dying,
Njia moja kama shetani anataka kumaliza, ukikiri kuwa nakufa
and the church is praying for you, he shut your mouth.
na kanisa inakuombea, anafunga mdomo wako.
He shut your mouth.
Anafunga mdomo wako.
Utengenezee mic. He shuts your mouth.
Anafunga mdomo wako.
And then when you shut your mouth,
Unapofunga mdomo wako,
he knows you cannot change it.
anajua huwezi ibadilisha.
Unaona mtu akikaribia kufa, ananyamaza. So that hata kama mnaomba aishi, the devil knows the only way this person can be saved,
Njia pekee mtu anaweza okolewa,
he has to say that I'm living.
lazima aseme kuwa naishi. Kwa hivyo anafunga mdomo.
So akinyamaza hivi, hata uombe haiwezekani. That's why now when God wants them to live, he opens their mouth.
Mungu akitaka waishi, anafungua mdomo yao.
So in the spiritual world, this mouth is not just for eating.
Kwa
It's Is a gate.
Kwa hiyo ulimwengu wa kiroho, mdomo si wa kukula tu, ni lango.
It's a permit.
Ni permit.
It's a password.
Ni password.
Be careful with your words.
Kwa makini na maneno yako.
Jesus said this.
Yesu alisema hii.
Every stupid word you say,
Kila neno la ujinga unasema, utalipia.
you will pay for it. He did not say some words.
Hakusema maneno fulani.
He said, every word that men say,
Alisema kila neno wanadamu wanasema italetwa kwa hukumu.
it will be brought to judgment. Salamia jirani mwambie, be careful with your words.
Kwa makini na maneno yako.
Be careful with the voice you give out.
Kwa makini na sauti unazitoa.
Ayo, ayo. That is a worship of worship.
Hiyo ni maabudu.
When I sing that for 1 hour, spirits are here, angels are here, power is moving.
Nikiimba hiyo kwa msali moja, malaika wako hapa, nguvu iko hapa.
You have to know which voice are you giving out.
Inafaa ujue ni sauti gani unatoa.
Which communication are you telling the spirit?
Ni maongezi gani unaambia roho.
That's why.
Ndio maana nisikize, nisikize.
Listen to me. Listen to me. If your house, the worldly music,
Kama nyumba yako kuna nyimbo za dunia, mapepo yako kwa hiyo nyumba,
demons are in that house. They come.
wanakuja,
You don't have to ask them.
hauziulizi.
Go to a house of someone who listens to worldly things.
Nenda kwa nyumba ya mtu ambaye anasikiza vitu za dunia,
Jaribu kuomba. Mnaendanga mkutano ya Jumatano. Kuna nyumba unaingia unaomba mpaka unasikia nguvu ziko zinatoka kwa mwili. Na unaona hiyo nyumba baba akiweka redio asubuhi bologoma mpaka jioni. Hiyo anga imejaa mapepo. So itawachukua like 1 hour kuosha hiyo anga na maombi ikuwe nyepesi. You have to know that.
nafaa ujue hilo.
Spirits are always looking for manifestation.
Roho kila mara zinatafuta udhihirisho.
So wewe ukiweka tu Sulwe FM throughout. Sulwe FM. Sulwe FM, Bologoma, sijui nani, nani. Demons are coming. The more inaongea, the more zinaongezeka.
Mapepo
The more unaongea, the more zinaongezeka. Na zinashika hiyo anga. Usiku ujaribu kuomba unalala. Then usiku mapepo inaanza kukunyonga, unaanza kuota vitu mbaya na wachawi sasa wakituma uchawi inaanza kukushika kwa sababu anga iko sawa. So it is you to create an environment conducive for God.
Ni wewe kutengeneza anga ambayo ni nzuri kwa Mungu,
Environment conducive for God.
anga ambayo ni nzuri kwa Mungu.
Or else God will not come in your life.
Bure Mungu hatakuja kwa maisha yako, ako ndani yako, lakini hawezi onekana kwa maisha yako.
He is inside you, but he cannot be seen in your life. That's why a pastor who don't pray will never operate in power.
Ndio maana mchungaji ambaye haombi hatafanya kazi kwa nguvu.
Wacha nikwambie, hamwezi shughulikia hii kitu kama betri ukiibia ulete. Eh? Nini?
Wameweka.
Yeah, basi jaribu ifanye. Let me tell you this. Like, pastor anaamka, anaenda sokoni anacheza draft hapo juu ama huko mpaka jioni. Draft. Anaenda nyumbani analala. Kesho anarudi sokoni kucheza draft, analala. Huyo pastor hata haiona power Jumapili. The power you see on Sunday is created by an environment from Monday to Sunday.
Nguvu unaona Jumapili imetengenezwa na anga kutoka Jumatatu hadi Jumapili.
Uliza jirani anga yako iko namna gani? Unajua wakiuliza hivyo sasa unaanza kuona vitu yenye umefanya mchana during the week. That's why huwezi enda ukacheza ovilo na unakuja kuhubiri. Wanasemanga huwezi enda ukaishi maisha machafu na unakuja kuhubiri. Haitawaka. Because your space, your environment is full of demons.
Anga yako imejaa mapepo, si ya Mungu.
It's not of God. Amen.
Amen.
So you want God to use you more.
Unataka Mungu akutumie zaidi.
Niliwaambia consecration.
Jitenge.
Consecration.
Jitenge.
Jitakaze.
Jitakaza.
Consecration. Kujitakaza kusema Mungu, unajua watu wapendi. Na waangalia na wacheka kweli. Unaona unaenda mkutano maana unasema wacha tuchukue muda tujitakase. Samea Yesu, samea. Vigelegele vya swala visamea. Macho imeona mbaya, samea. Nini? Hii hapana. Utakaso yenye Mungu anasema ni kuwa toa macho yako kwa vitu vibaya. Toa miguu yako mahali paovu. Toa, enda, toka kwa vitu vibaya. Osha anga yako. Another thing that attracts spirits is pictures
Kitu kingine inayoleta roho ni zile picha na signs.
and signs. You see, when you go to God, you do like this.
Ukienda kwa Mungu unainua hivi mkono.
Just one day, amuka tu uanze kufanya hivi in your house. Utaona tu utafanya hivi dakika 5 na umeanza kuomba na nguvu zimeshuka. Bara amuka uanze kufanya hivi dakika 5. Hii ni Illuminati. Dakika 5 utaona demons zinaingia. Amuka tu uanze kupiga kiuno siribura hivi. Utaona. That's why don't dance to any music.
Ndio maana usicheze kwa wimbo wote ule.
Don't dance to any tune.
Usicheze kwa tune yoyote.
And don't dance any dance.
Na usicheze tu dance yoyote ile.
Enda makesha za vijana. Hakunanga power. Ati wanaenda ati mnaitanga ni worship experience. Nimeenda mbili tatu siku hizi siendi. No power. Power inaisha na pastor.
Hakuna power.
Because wanaanza kuimba, walikuwa wanaimba tu mzuri na wanasimamisha kuimba sasa ni kucheza tu, tucheze. Power gani itatokea? Dance, that dance is from Babylon.
Hiyo kucheza inatoka Babeli.
Ukianza tu kuidance, demons come.
Mapepo yanakuja.
It is in the church, but demons come in the church.
Iko kanisani lakini mapepo yanakuja kanisani.
Zinaingia. Because that is their key.
Sababu hiyo ni ufunguo yao.
That is of them. They know this is our dance.
Wanajua hiyo ni yao.
So unaona vijana